Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi kama unataka kufikiri vizuri basi inabidi ufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko katika uchambuzi wa waraka wa Yakobo kwa makabila 12 ya utawanyiko, na ameshazungumza mambo kadhaa, na kama nilivyosema wakati tunaanza uchambuzi wa kitabu cha Yakobo kwamba ni kitabu ambacho ni kizuri sana kwa haswa Mkristo mchanga, mtu ambaye ndo ameokoka anataka kujua kama Mkristo anatakiwa nienendeje. Kwa hiyo nikasema ni kitabu ambacho kinafaa sana, na kwa maana ndio maana kuna mambo ambayo anazungumza Yakobo yako wazi kabisa. Sasa wengine huwa wanapata shida na lugha yake, na naelewa, lakini haigeuzi ukweli kwamba bado ni neno la Mungu. Kwa hiyo leo tutaendelea kuangalia, tulikuwa tumekomea kwenye mstari ule wa 14 pale. Kuna mambo yanakuja, kuna issue nzima inakuja hapa ya kuhusu mafuta. Maana yake swala la mafuta katika jamii kutumika kuombea wagonjwa, kufungua watu, limekuwa ni tatizo. Limekuwa lina tatizo, lina sura mbili na umeleta mjadala mkubwa sana. Sasa nataka tuangalie pasipokuwa na kuegemea upande, lakini kwa kuangalia Mungu mwenyewe anasemaje, neno lake linasemaje. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kaa mkao. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nao ukaunganishwa katika namba 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukiombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, ukifanya maombi kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na mwisho natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo basi umekuwa ukisapoti Injili iweze kusonga mbele kwa njia ya redio, na kwa maana hiyo kila mwezi umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili. Nasema asante sana. Na kama unanisikiliza hujafanya maamuzi ya kuwa partner, basi ningekukaribisha uweze kutafakari na muulize Roho Mtakatifu, alafu akukupa go ahead, basi na wewe unaweza ukashiriki. Baada ya kusema hayo basi nataka tuende moja kwa moja katika Yakobo mlango wa 5. Kumbuka tulikuwa tuko kwenye mstari wa 14 na wa 15. Anasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa hapa ya kuyazungumza, ya kuyaangalia ambayo Yakobo anazungumza. Nisome kwenye tafsiri ya neno. Anasema, je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kule kuomba kwa imani kutamwokoa huyo mgonjwa, naye Bwana atamuinua, na kama ametenda dhambi atasamehewa. Kwa hiyo hichi kifungu hapa kimesheheni mambo kweli kweli. Jana tulianza kuangalia nikakuonyesha kwamba kufuatana na Yakobo anasema sifa mojawapo ya muhimu sana ya mzee wa kanisa ni kuweza kuombea wagonjwa. Na nikasema basi kwa sababu hiyo, kama wewe ni mzee wa kanisa na hauwezi kuhudumia wagonjwa wakapata afya, haustahili kuitwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa haiishii tu kwenye kuhesabu sadaka na kufanya vikao na kujadili mambo ya ujenzi sijui na mambo ya nini. Ni zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kama watumishi wote wa Bwana Yesu tungekuwa tuko serious na tukaamua kufuata utaratibu wa Biblia, then tungejikuta kwamba wazee wa kanisa tulionao wanafanania wakina Stefano, wanafanania wakina Filipo, kwamba wana uwezo wa kuhudumia wagonjwa wakapona, badala ya kuwa unajua kuna makanisa mengine ukienda unakuta mzee wa kanisa ana baa, ndo biashara yake anafanya, alafu ni mzee wa kanisa ndo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na kadhalika. Sasa hivi ni vituko hivi. Na kwa maana hiyo Sasa hatusemi kwamba kama mtu ana baa afukuzwe kanisani. Maana ukimfukuza kanisani ataenda wapi sasa? Unamwacha umoa kanisani ukitarajia kwamba siku moja atalelewa neno la Mungu na kwamba ataona kwamba hiyo kazi ya kuwaelewesha wengine, ya kuwafanya wengine walewe, sio kazi nzuri. Kwa sababu si watu kunywa pombe sio issue. Issue ni baada ya kunywa hiyo pombe wanaenda kufanya nini? Najisi sio kimwingiacho mtu, bali najisi ni kimtokacho mtu. Kwa huyu mtu akishakunywa, baada hapo yanayotoka hapo inakuwaje? Je, kama huyu mtu amekunywa pombe kwenye baa yako, akatoka hapo akaenda akafanya uchafu, akaenda akafanya mambo ya ajabu ajabu, je, wewe hautakuwa unawajibika moja kwa moja? Na unasema haiwezekani. Okay, kama haiwezekani, ngoja nikuulize, kwa nini kwenye chupa zote kwa mfano za bia na konyagi na whisky wanasema hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18? Hivi unafahamu sheria inasema ukikutwa wewe umempa pombe mtu ambaye ana umri wa chini ya miaka 18 unashtakiwa? Kwa nini sheria ishtaki alafu kanisani tuone ni sawa sawa? Sio sawa sawa. Kwa hiyo matumaini ni kwamba humfukuzi huyu mtu kanisani, unamwacha ukitarajia kwamba kadri anavyoendelea kusikia kweli, siku moja atafanya maamuzi aachane na hayo mambo, na kwa maana hiyo amuombe Mungu ampe biashara nyingine ambayo ni safi, ambayo inaleta utukufu wa Mungu, ambayo haiharibu maisha ya watu wengine. Na tumeelewana hapo. Kwa hiyo anasema mzee wa kanisa anatakiwa aweze kuombea wagonjwa. Okay. Sasa tena tupige hatua. Hallelujah. Sasa najua wengine wanaanza kununa, wanasema mimi ndani unafundisha neema. Ya, nafundisha neema, ndio neema yenyewe hiyo. Neema inakupa kushinda dhambi, haikupi kutawaliwa na dhambi. Come on. Okay, tuendelee. Hallelujah. Kwa hiyo anasema, je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sasa angalia mstari wa 15. Anasema kule kuomba kwa imani kutamuokoa huyo mgonjwa. Sasa twende taratibu. Kinachomponya mgonjwa, unisikize vizuri, ni kule kuomba kwa imani. Kwa hiyo anasema kuna mgonjwa aite wazee wa kanisa, inampasa aite wazee wa kanisa waje kumwombea na kumpaka mafuta. Tuko sawa? Alafu anasema na kule kuomba kwa imani kutamuokoa huyu mtu ama kutamponya huyu mtu. Tuko sawa? Sasa kwa hiyo ufunguo hapo unaosababisha mtu apone ni imani, kuomba kwa imani. Sasa nitarudi kwenye hiyo point, lakini tugonge kitu kimoja hapa. Kwa hiyo anasema, je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sasa kumekuwa kuna utata, nataka nizungumze kidogo habari ya mafuta. Huyu ni Yakobo, mdogo wake na Yesu Kristo Bwana wetu. Anatoa maelekezo, anatoa maagizo kwamba mtu akiwa mgonjwa aite wazee wa kanisa, wazee waje wamuombee na kumpaka mafuta katika jina la Yesu Kristo. Tutoke hapa twende mahali, alafu tutarudi. Twende kwenye Marko 6, Marko mlango wa 6 mstari ule wa 13. Ama nirudi nyuma kidogo. Tuanze mstari wa 7 mpaka mstari wa 13 ili tuweze kupata muktadha mzima kinachozungumzwa, ama context, maudhui nadhani ndio anasema. Anasema akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za kibindoni, za bindoni, Lakini wajifungie viatu. Akasema msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. 11. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kwa ushuhuda kwao, kuwa ushuhuda kwao. 12. Wakatoka wakahubiri Kwamba watu watubu. 13. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta wale wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Sasa naomba nisome mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 7 na mstari ule wa 13. Kwa hiyo nitasoma mstari wa 7, nitaruka ndani mstari wa 13, na naomba uniruhusu nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno. Anasema hivi: akawaita wale 12, akawatuma wawili wawili na kuwapa mamlaka kutoa pepo wachafu. 13. Wakatoa pepo wachafu wengi, wakawapaka wagonjwa wengi mafuta na kuwaponya. Kwa hiyo hii mamlaka waliopewa hawa tenashara ama hawa mitume ilikuwa katika jina la Yesu. Na kwenye Yakobo anasema mtu wa kwenu ni mgonjwa, inampasa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kwa nini jina la Bwana? Kwa sababu jina la Bwana ndo lenye mamlaka. Sasa kwa hiyo mitume nao walikwenda na mamlaka ya jina la Yesu, lakini pia tunaambiwa walikuwa wakiwapaka watu mafuta na watu wanapona. Sasa huo ni mstari wa 13. Na kwa maana hiyo of course kuna story inaendelea hapo, story inaendelea hapo, story inaendelea hapo, story inaendelea hapo. Mstari wa 30 anasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote, sio baadhi, mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Mambo yote walioyafanya na mambo yote waliofundisha. Angalia 31. Akawaambia, njooni hivi peke yenu kwa faraga mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda faraga mashuani mahali pasipokuwa na watu. Unaona hiyo? Sitaenda taratibu. Bwana Yesu ameita mitume 12, kawapa mamlaka ya kwenda kutoa pepo na kuponya wagonjwa, akawatuma. Hawa mitume wakaondoka, wakaenda, wakaanza kutumia mamlaka hiyo kutoa pepo na kuwapaka watu mafuta na kuwaponya. Na of course wakihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Na walipomaliza mstari wa 30 wanarudi wakamweleza mambo yote walioyafanya. Maana yake ni pamoja na kupaka watu mafuta wakapona. Kama ilikuwa kupaka mafuta ni kitu kibaya, Bwana Yesu angewakataza. Lakini hatuoni hapa Bwana Yesu akiwakataza. Na kwa kuwa hakuwakataza, ndio maana Yakobo ambaye hakuwa sehemu ya mitume, miaka mingi baadaye ama michache baadaye anakuja kuandika waraka wake, anasema kama kuna mgonjwa aite wazee wa kanisa, na wale wazee wa kanisa waje wamuombee na kumpaka mafuta katika jina la Bwana, na huyo mtu atapona. Sasa kama mitume walitumia mafuta na Bwana Yesu akajua walitumia mafuta na kuwakataza, na mdogo wake na Yesu Yakobo naye akaja akazungumza miaka michache baadaye watu watumie mafuta kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Wewe unayepinga habari ya watu kutumia mafuta, wewe ni nani? Wewe ni nani? Je, wewe sio mpinga Kristo? Sasa najua ni lugha ngumu. Je, wewe sio mpinga Kristo? Nitazungumzia habari ya hao watu ambao wanauza mafuta na kufanya biashara na mafuta. Hao hawana tofauti na Balaam. Wanatafuta mapato ya udhalimu. Hiyo Mungu atadili nayo. Lakini turudi kwenye Biblia. Huwezi ukakataa habari ya watu kutumia mafuta kwa sababu tu ndio mazungumzo popular, ndio upepo unavuma huko, tunapinga manabii wanaotumia. No, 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 no. Huwezi ukafanya namna hiyo. Huwezi ukapike nchuzi ukachagua na kukataa. No, tunaenda na Biblia. Biblia inasema kama kuna mgonjwa apakwe mafuta na atapona. Sasa wewe kwa kuwa hauwezi kuombea mgonjwa na kwa kuwa hauwezi kutumia mafuta wagonjwa wapone, ndio maana unazunguka ukiweka uzushi na umbea na kupinga na kuingiza fitna na uzandiki katika mioyo ya Wakristo. Kwa nini unafanya namna hiyo? Sasa ni pozi kwanza hapo, nirudi upande wa pili. Na ninyi ambao mnatumia mafuta mnauza, Ninyi mnatafuta mapato ya udhalimu kama Yuda aliyemsaliti Yesu Kristo, na mnatafuta mapato ya udhalimu kama ambavyo Balaam alipewa fedha ili awalaani Israeli. Bwana Yesu anasema katika Mathayo 10. Tena tukasome. Na hapa sasa ndo kambi zote mbili zinanichukia. Wanaotumia mafuta wananichukia kwa sababu nasema hawatakiwi kuuza, na wale ambao wanapinga mafuta wanachukia kwa sababu nasema kutumia mafuta iko kwenye Biblia. Kwa hiyo mwisho wa siku Huruma Gadi anapingwa na watu wote. Lakini mimi kazi yangu ni kuleta kweli kwako, wewe mwenyewe utapima. Mathayo 10, naanza mstari ule wa tuanze mstari wa 5. Of course mstari wa kwanza amewapa mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa. Alafu mstari wa 5 anasema hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote, wala wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Mmepata bure, toeni bure. Mmepata bure, toeni bure. Kwa kama mmepata bure na mnatakiwa kutoa bure, kwa nini mnafanya biashara? Mafuta haya hapa shilingi 50,000, mafuta haya hapa shilingi 5,000, mafuta haya shilingi 250,000. Ninyi hamna tofauti na Balaam. Sijui kama unanielewa. Hamna tofauti na Balaam. Mapato ya udhalimu. Sasa tukisema hivyo najua mnakasirika, na wengine ndio maana kuna wengine walishaamua wakaamua nitolewe kwenye redio. Nilikuwa kwenye redio moja. Wakaenda wakatumia hela ili Huruma Gadi aondolewe. Lakini hata ukiniondoa bado hujabadilisha ukweli. Kwa sababu natafuta lugha nzuri. Natafuta lugha nzuri. Tuchukue kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kilitakiwa kuwa baraka kwa wengine, alafu tukakigeuza kikawa kibaya kwenye jamii. Kwa hiyo nitarudia tena, habari ya kutumia mafuta tunaiona kwenye Biblia. Tunaona mitume walitumia, na tunaona pia Bwana Yesu alijua kwamba walitumia na bado hakuwakataza. Kwa hiyo twende kwenye Yuda 1:11. Yuda 1:11 anasema hivi: ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaam pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Kwa hiyo tunafahamu Balaam alilipwa ile ile ilani Israeli. Kwa hiyo tunasema nini? Nachosema ni kitu hichi rafiki. Kutumia mafuta kwa ajili ya kuponya na kufungua watu iko kwenye Biblia, tena Agano Jipya. Lakini kuuza hayo mafuta kwamba watu waje wanunue ili waweze kupokea uponyaji wao kupitia hayo mafuta, hayo ni mapato ya ubatili. Huna tofauti na Balaam aliyepokea hela na kuilaani Israeli. Bwana Yesu amesema umepewa bure, toa bure. Kwa sababu kumbuka, hayo mafuta yanafanya kazi kwa sababu ya jina la Yesu. Hayafanyi kazi kwa sababu ya kitu kingine chochote. Na jina la Yesu tumepewa bure. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alilipia kwa damu yake. Na kwa maana mimi na wewe tumepata uhalali wa kutumia hilo jina sasa hivi. Kwa hiyo nimalizie tena kwa kusema, kutumia mafuta kuhudumia wagonjwa, kufungua watu iko kibiblia. Mitume walitumia, Bwana Yesu alijua kwamba walitumia na hakuwakataza. Na Yakobo anatueleza kwamba mtu anapokuwa mgonjwa aite wazee wa kanisa waje wamwombee na kumpaka mafuta katika jina la Yesu, na kwamba huyo mtu atapona, na hata kama huyu mtu amefanya dhambi atasamehewa. Tunachokataa kwenye swala la mafuta, ama tunaita AKA visaidizi, ni watu kufanya biashara na hivyo visaidizi. Tunaelewana rafiki? Kwamba nauza, nasema kwamba haya hapa ni shilingi 5,000 kwa sababu nimeombea siku 3. Haya hapa ni shilingi 50,000 nimeombea shilingi siku 7. Haya hapa ni shilingi 250,000 nimeombea siku 40. Hayo ndo tunayoyakataza.
Hivi vitu mmepewa bure, toeni bure. Sasa ningeweza kuelewa kama watu wanatoa hela kwa sababu una gharama uliotumia kununua hayo mafuta na kununua hicho chombo ulichowekea, sina tatizo. Shida yangu nilionayo ni pale ambapo unatafuta kutengeneza faida. Hayo yanakuwa ni mapato ya udhalimu. Na ninyi wa Kristo ambao mnakwenda mnanunua chumvi, mnanunua mafuta, mnanunua sijui fruto, nyinyi mnajiingiza kwenye laana. Narudia tena, mnajiingiza kwenye laana. Mnakwenda kinyume na agizo la Yesu Kristo. Amesema haya mambo tumepewa bure, tunatakiwa tuyatoe bure. Kwa hiyo kitendo cha wewe kwenda kuchukua fedha yako na kuanza kununua, huna tofauti na Simon mchawi kwenye Matendo ya Mitume 8 alipoona mitume wanaweka mikono juu ya watu na watu wanapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, akataka kuwapa fedha ili na yeye awezeshwe kufanya hivyo. Simon akaongea kwa uchungu sana. Kwa hiyo na wewe unajiingiza kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo ninyi wote ambao mmenunuaga mafuta, sijui mmenunua chumvi, sijui mmenunua vitu gani kwa hao watu wanaofanya hivyo, mkashiriki, mmeshiriki katika kitu ambacho sio sahihi. Ngoja nikakusomea twende kwenye Matendo ya Mitume 8. Najua message haijawa nzuri sana. Usije ukasema sikukwambia. Kwa hiyo Huruma Gadi hautumii mafuta, natumia sana, lakini siuzi. Wewe hautumii maji, natumia wakati, sio wakati wote, lakini pia siuzi. Natoa bure. You see? Habari ya biashara ni mambo mengine unatafuta. Twende kwenye Matendo ya Mitume 8. Angalia mstari ule wa 18. Anasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yumkini utasamehewa fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Umeona kitu? Kwa hiyo anasema wewe kutumia fedha yako na kujaribu kupata karama za Mungu, kujaribu kupata uponyaji, kujaribu kupata unaenda kununua mafuta hayo ya upako, unaenda kununua maji ya upako, unaenda kununua chumvi. Anasema unafanya hivyo kwa sababu moyo wako umejaa uovu. Na kwa maana hiyo tubu. Nadhani mmenielewa vizuri. Mafuta ruksa kutumia, chumvi ruksa kutumia, iko kwenye Biblia. Ukitaka kutumia maji ruksa kutumia, kisaidizi, nguo yote. Lakini tunachokataza ni kufanya biashara, kutumia jina la Yesu na kutumia nguvu ya Mungu kufanya biashara. Kwa wewe Mkristo unayeshiriki kununua, wewe inathibitisha moyo wako umejaa uovu. Na kama ulishafanya hivyo huko nyuma, tubu leo hii kabla hujalala. Mwambie Mungu nisamee, nilifanya kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Alafu baada ya hapo usiende. Ukienda mahali wanatoa mafuta kwa kuuza, kataa. Unless gharama wanaokuambia unaona kabisa inalingana na gharama ya labda hayo mafuta na hicho kichupa alichokitumia ama hicho chombo alichokitumia, labda shilingi 3,000, shilingi 5,000, nasema okay, naelewa. Lakini wakianza kukuambia sijui shilingi 10,000, sijui shilingi 20,000, sijui shilingi ngapi, hilo ni tatizo. Usishiriki kwenye hicho kitu. Nimeeleweka. Sasa najua ni lugha ngumu sana, sijabariki watu wa pande zote, sio? Wanaopinga mafuta wananunia sasa hivi, na wale wanaunga mkono mafuta nao wananunia. Lakini mimi nimekuletea mtazamo ulio balanced, ulio na uwiano, ulio kwenye Biblia, mtazamo wa kibiblia. Kwa sababu huwezi kukataa habari ya mafuta wakati Yesu Kristo mwenyewe aliidhinisha na akaruhusu. Na wala pia huwezi ukatumia hayo mafuta ambayo ni zawadi ukaanza kufanya biashara na kurubuni watu na kuwaingiza watu kulipa hiyo hela. Hiyo sio sahihi, hiyo sio halali, hiyo ni laana. Na wewe unayeshiriki katika kununua, maana yake inathibitisha moyo wako umejaa uovu. Peter anasema tubu, yumkini labda Bwana anaweza kukusamea huo uovu. Unasema du, mbona umekaba kote kote? Ya mafuta kutumia ruksa, sio kuuza. Lakini kuuza laana, kutumia bure baraka. Kwa mtumishi kama unataka kutumia mafuta usiuze. Usiuze.
Ni aheri ungeweka chombo useme okay, watu watakaotoa shukrani, sadaka ya shukrani waweke kwenye kile chombo pale, kwenye hicho chombo utatumia hiyo hela kununulia hayo mafuta na hivyo vichupa na kuwagawia watu. That is better, lakini usifanyie biashara. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.